Hii jezi unavaa popote unavaa. Imekuwa ni ngumu sasa hivi chini. Sio kwamba jezi unavaa na ukweli unaogopa inama inaweza kuanguka nyuma. Hii jezi imekaa vizuri. Yaani jezi nimeona jezi safi.
Kwa hiyo unataka useme kama Simba
Itakimbiza, jezi ya Simba itakimbiza. Mwaka jana jezi itakimbiza.
Mwaka jana mwaka jana mlitambiwa.
Jezi itakimbiza. Au unajua kutoka jezi kuna vitu vingi. Mwaka jana walikuwa na haki wao kukimbiza jezi kwa sababu timu yao ilifanya vizuri. Kwa hiyo walikuwa na haki kukimbiza jezi. Ila mwaka huu watu waache. Mwaka huu tunaomba watu waache, kila kitu ni cha kwetu sisi. Kwa hiyo wakae tu
Kwa hiyo mwaka huu hatutakubali kama mwaka jana waliwakimbiza kwenye
watulie kabisa. Mwaka jana kidogo walikimbiza, walikuwa vizuri. Na sisi tulikuwa tuko vizuri, wao wakakimbiza walikuwa.
neno moja kwa uongozi wa Simba baada ya kumpa tenda hii kupitia huu ambao leo umeupa sifa kubwa kweli kweli wana Simba.
Tunashukuru viongozi wa Simba wamekuwa sikivu na wanazingatia mashabiki wao wanataka nini. Kwa sababu ukiangalia msimu wa jana uliopita watu wameshinda pesa kwenye jezi.
Chumi.
Nakumbuka tumeenda Simba Day tuna jezi za zamani mwaka jana.
Sebastian Chumi, Sebastian Chumi.
Yaani kila kitu kilikuwa hakiko kwa wakati. Kwa mwisho wa siku hata biashara yenyewe ilikuwa ifanyiki na mtu pia kwa anakasirika.
Idi Star, Idi Star.
Jezi mwaka jana ilitoka jezi za Simba tunatoka.
Tawi la Simba gerezani. Tawi la Simba gerezani.
Jezi watu walinunua mpaka 100,000 kwa sababu ya jezi zimekuja jezi siku 10, zimekuja jezi siku 20. Kwa hiyo ilikuwa jamaa alikuwa kama vile hajajipanga. Alafu alikuwa juu kama hii timu ni kubwa. Yaani sijui alikuwa hana pesa sijui ilikuwaje, lakini kwamba kidogo na maana Sunderland leo ameenda vizuri. Sababu leo umeona Simba wanazindua, wanaposti na jezi zinauzwa. Yaani kwamba ilikuwa watu wamejipanga kwa ajili ya kuuza jezi. Nimekuja Sunderland hapa kila kitu kimefungwa, hajauza nguo nyingine yoyote, anauza jezi tu. Kwamba anazingatia mashabiki wa Simba wapate jezi na kila mtu akija hapa asilalamike, awe ana amani. Lakini ukiangalia mwaka jana watu walikuwa Sinza pale walipanda mpaka juu ya ngazi, watu waliibiwa, wengine waliumia. Kwa hiyo Sunderland amejitahidi hapo.
Bwana, tuzungumzie kidogo utani wako ambao aliutoa juzi kati tu hapa.
Mataru Kataro, Mataru Kataro, Mataru Kataro. Ibrahim Ibrahim Mwaiseba.
Bwana vipi bwana, ukiangalia utani wako. Bwana watu wameanza kwa bora kijani.
Musa William, Musa William.
Wengine kwa bora nyeusi. Anauza mtani wako vipi?
Anet Christopher, Anet Christopher, Anet Christopher.
Unajua Yanga, jezi za Simba na Yanga jezi ni zile zile. Ila Yanga tu wanapenda kwa sababu jezi wangezindua hata wiki hii, wiki ya Mwananchi
Simu kidogo ya bato ni seti kitu hapo.
Subira, Subira Mihumba.
wangekimbiza na jezi, lakini walikuwa na haraka sana, wamekimbiza wamezindua jezi mara sio kwa Malawi, yani kwa wenyewe wamesha kujipanga.
Subira, Subira. Abirumi, Abirumi Nziku, Abirumi Nziku.
Kwa hiyo jezi kweli za Yanga ni mdolora. Ukipita Jangwani pale ile sababu jezi siku ya pili yake, jezi kwa kipindi yake kila sehemu ya kununua hamna.
Kadame, Kadame.
Yaani kiukweli jezi mwaka huu Yanga hawajauza kama ila wenyewe wameshindwa kujipanga jezi.
Erasto Young, Master. Erasto Young, Master.
Ni jezi kwa mwaka jana za mwaka huu za Yanga ni vile vile hamna.
Mohamed Abdi, Mohamed Abdi, Abdi.
Na kikubwa jezi ukiivua jezi ya Yanga ukiivua mara moja hii itanuka hii tayari inaachia watu wameona, tumeona sisi tuna ndugu zetu wamevaa jezi tumeona.
Joshua Dick, Joshua, Joshua. Christian Mwanga, Christian Mwanga.
Kwa hiyo sijui wamefeli wapi, ila kwamba jezi za mwaka huu za Yanga za kawaida.
Emmanuel Shayo, Emmanuel Shayo.
Kwa hiyo unataka useme kwamba uzi wa Yanga wa wamefeli.
Omari Sharif Jumbe, Omari Sharif Jumbe.
Wamefeli. Wamefeli.
Yuta Kabora, Yuta Kabora, Yuta Kabora.
Na tunawaambiaje? Mchezaji mpira usimblandi sana, utaweza kumblandi uwanjani.
Pige dakika 8.
Kwa hiyo wasije wakaja kupiga makelele.
8 wa nyingi, watu wengi unajua.
Sisi Skudo, sijui Plado, sijui nani, tukutane pale Taifa. Sisi mwaka jana, mwaka juzi tumeenda na timu yetu, hatujamlaumu refa, hatujamlaumu Karia, hatujamlaumu rais wa nchi, tulikuwa tunalaumu viongozi wetu. Kwa hiyo nao tunaomba wawe na hiki. Yaani hiki maana yake friji lao ligandishe, wawe na subra. Kwamba huu msimu sisi tunasajili kweli, wao waache watambiana namba 6 sio namba ngapi watajua wenyewe. Ila hamna kulalamika.
Halo.
Tuweze mpira kulalamika. Sijui tunaonewa, sijui tuna nini, hiyo swala hilo halipo.
Gibson Shirima. Joshua, Christian Mwanga.
Waache hivyo vitu. Tucheze mpira. Mwaka wa kwetu watu waache. Sisi tumekaa kimya. Yanga mwaka jana bro, sisi hapa ukipigwa kibao, ukienda kushtaki polisi nimepigwa, unaambiwa Yanga bingwa.
Omar Sharif Jumbe. Omar Sharif Jumbe.
Kweli? Yaani umepigwa na kushtaki polisi unaambiwa bwana Yanga bingwa.
Yuta Kabora. Miraji.
Yanga kina gengena kwa ndege.
Abdulatif.
Kwa hiyo watu watulie na sisi, watu waache, msimu wetu unakuja sisi.
Abdulatif.
Waache.
Lakini mnajichamba kwenye jezi uwanjani vipi ukiangalia timu yako? Kila ukiangalia timu yako msimu ujao, kwenye jezi mnatamba kweli.
Ahmed Kambangwa.
Angalia sisi hapa tumejipanga kusajili, tunasajili kweli kweli.
Ahmed Kambangwa.
Na si hatuwalengi wao. Sisi ni timu kubwa, tunalenga wakubwa wenzetu. Sisi tunalenga wakubwa wenzetu. Hatusajili kwa ajili yao wao, tunalenga wakubwa wenzetu. Bro, kama jana wewe umeona kuna timu imeingia nchini leo inakuja kucheza na Yanga kesho, wanasema hawajui Yanga. Sasa hawajui Yanga. Wameujua wamesema hawajui Yanga. Kwa Wanajua Tanzania kuna timu moja Simba. Kumbe kuna Yanga na kuja kuiona kesho utaiona. Kwa hiyo sisi tunasajili kulingana na wakubwa wenzetu. Sio kwa sababu ya kwa wao.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba wao wanasajili kulingana na
Mkubwa anapigana na wakubwa wenzake, mdogo anamtafuta mkubwa. Sisi tunasajili kwa sababu ya wakubwa wenzetu. Yeye lazima aiongelee Simba sababu Simba ni kubwa kwake. Kwa lazima aiongelee Simba. Lakini sisi tunaongelea wakubwa wenzetu. Tutaona sisi. Tuache mvua inyeshe tu.
Mashabiki wa Yanga mmoja.
Tutaona panapotokea. Lakini sisi tunaamini nzuri na tunaongea na timu yetu.
Mashabiki wa Yanga mmoja.
Baba ni shukrani.
Asante sana.
Labda shabiki wa Yanga mmoja.
Kwa hiyo hii ndio Simba. Yaani ukubwa wa Simba hauwezi kuja tu kwamba kiholela holela, unakuja na kutokana na uweledi wa viongozi tuliokuwa nao, wabunifu wa kusababisha yani Simba izidi kuonekana, izidi Tunawapongeza sana viongozi wetu, wametuaminisha yani sisi.
Hauna maiki sogea huko. Wote hauna maiki hao.
Kabisa kabisa. Usogee unaposikia jina lako, usikae mbali.
Tunawapongeza viongozi, hawajakurupuka, walikaa kwa kutulia, wakamwangalia nani wa kumpa itenda na aliopewa.